Baba mbele hapo.
Umepewa nafasi na Mungu, umepewa nafasi, umepewa nafasi na Mungu, usicheze nafasi. Umepewa nafasi na Mungu, umepewa nafasi, umepewa nafasi na Mungu, usicheze nafasi. Umepewa nafasi na Mungu, umepewa nafasi, umepewa nafasi na Mungu, usicheze nafasi. Umepewa nafasi na Mungu, umepewa nafasi,
Shambani mwake, maana mavuno mengi, watenda kazi ni wachache. Yesu anatafuta watumishi shambani mwake, maana mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Huyu Bwana anatafuta watumishi shambani mwake, maana mavuno mengi, watenda kazi ni wachache. Mungu amekuamini sana wewe katika watu wengi, tena akakupa dhamana kubwa uongoze watu wake. Kumbuka hilo. Mungu amekuamini sana katika watu wengi. Mpendwa mwenzangu wewe, baba yangu baba, tena akakupa dhamana kubwa uongoze watu wake katika kazi yake. Usiwe na uoga wala usiogope, yeye kakutuma wewe. Nenda, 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 usiogope, usiwe na uoga, maana kakutuma wewe shambani mwa Bwana. Lakini watenda kazi ni wachache. Mungu kakuchagua wewe kama Daudi ulilishe kundi lake zizini mwake shambani mwa Bwana, lakini watenda kazi ni wachache. Mungu kakuchagua wewe kama Daudi uongoze kundi lake nakukumbusha shambani mwa Bwana, lakini watenda kazi ni wachache.
Tega sikio nikuambie habari njema. Hebu tega sikio nikuambie habari njema. Ujue Yesu anaja na wewe ndugu mwenzangu. Ujue Yesu anaja na wewe ndugu mwenzangu. Yesu anataka umpe maisha ili akuokoe. Yesu anataka umpe maisha ili akuokoe. Hebu tega sikio nikuambie habari njema. Hebu tega sikio nikuambie habari njema. Ujue Yesu anaja na wewe ndugu mwenzangu. Ujue Yesu anaja na wewe ndugu mwenzangu. Yesu anataka umpe maisha ili akuokoe. Yesu anataka umpe maisha ili akuokoe. Wakati unaokubalika wa kutubu ndio sasa. Tazama na saa ya wokovu mwenzangu ndio sasa. Wakati unaokubalika wa kutubu ndio sasa. Tazama na saa ya wokovu mwenzangu ndio sasa. Ukishupaza shingo ndivyo neno linaondoka. Ukishupaza shingo ndivyo neno linaondoka. Wakati unaokubalika wa kutubu ndio sasa. Tazama na saa ya wokovu mwenzangu ndio sasa. Wakati unaokubalika wa kutubu ndio sasa. Tazama na saa ya wokovu mwenzangu ndio sasa. Ukishupaza shingo ndivyo neno linaondoka. Ukishupaza shingo ndivyo neno linaondoka. Itakuja siku ambayo utasema heri nimetubu, ona ninavyoteseka. Utajuta na kukumbuka. Itakuja siku ambayo utasema heri nimetubu, ona ninavyoteseka. Utajuta na kukumbuka. Itakuja siku ambayo utasema heri nimetubu, ona ninavyoteseka. Utajuta na kukumbuka. Itakuja siku ambayo utasema heri nimetubu, ona ninavyoteseka. Utajuta na
Mbalimbali kwenye shirika zetu huko, kwenye mitaa yetu huko, ni Mungu ametuita, tumeitika wito huo. Tumeitwa wengine tukiwa wainjilisti huko kwenye shirika zetu, ni Mungu ametuita. Tumeitwa wengine kwa waimbaji mbele za Mungu, madhabahuni pa Bwana, ni Mungu amekuita, tumika mahali hapo. Tumeitwa wengine kufanya kazi ambazo, huduma ambazo si za wazi sana, lakini ni huduma muhimu. Ni huduma muhimu. Wengine wameitwa kwa ajili ya kuwa na mzigo kwa ajili ya kanisa la Bwana. Hawaonekani sana, hawajitangazi sana kusimama mbele ya watu kwamba sisi ndio waombaji, sisi ndio wana mzigo. Hawaonekani sana, lakini wana mzigo rohoni. Wana mzigo rohoni kwa ajili ya kanisa la Bwana. Mungu amekuita katika nafasi hiyo, endelea kumtumikia. Lakini leo tuna huduma nyingine ya wapendwa walioko mbele yetu, ambao Mungu amewatokea kwa majira yao wenyewe, kila mmoja kwa wakati wake, mahali pake alipokuwa, akaisikia sauti ya Mungu ya kwamba Mungu anamhitaji kwa ajili ya kazi yake. Nao hawakusita, waliitika wito huo kutoka kwa Mungu. Sasa wako miongoni mwetu, wako tayari kwenda kuifanya kazi ya Mungu. Wako miongoni mwetu, wako miongoni mwetu, ili wawekewe mikono, ili wapokee baraka za kanisa, kisha wakaendelea kumtumikia Mungu. Wako miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Asante wapendwa watumishi wa Mungu, mliopokea wito huu ili muingie katika huduma hii ya kichungaji. Asante Mungu aliyezungumza nanyi, maana ndiyo kazi yake. Aliwaita akina Musa wakafanya kazi yake, akaja kuwaita akina Joshua wakafanya kazi yake, akaja kuwaita manabii mbalimbali kama tunavyosoma katika maandiko. Ni Mungu yule yule, ni Mungu yule yule. Na kwa kazi yake bado ingali inaendelea, anaendelea kuita watumishi wake wamtumikie shambani mwake mpaka yeye mwenyewe mwana wa Mungu atakaporudi. Sasa na alivyosema. Sisi kama kanisa tunawapongezeni kwa kupokea wito huu. Nendeni mkatumike. Kanisa limekusanyika hapa kuwaombea baraka kwa ajili ya wito ambao wameitwa. Watu wengi wamekuja hapa kushuhudia haya, lakini kuwatakia mema kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yenu. Nendeni, nendeni mkatumike. Kamtumikieni Mungu. Kamtumikieni Mungu aliyewaita. Wito huo umetoka kwa Mungu. Kamtumikieni huyo aliyewaita. Nendeni na ujumbe utakaoleta matumaini kwa wale waliopoteza matumaini. Kamtumikieni Mungu. Pelekeni ujumbe ambao utaleta matumaini kwa wale waliopoteza matumaini. Nendeni na ujumbe utakaoleta faraja kwa wale waliopatwa na majonzi. Kamtumikieni Mungu. Nendeni ujumbe utakaoleta faraja kwa wale ambao wana majonzi ndani ya mioyo yao. Pelekeni ujumbe utakaowatia moyo, utakaowatia moyo hata waliokata tamaa. Nendeni mkawatumikie watu. Bebeni ujumbe utakaowatia moyo wale waliokata tamaa. Ni Mungu amewaita. Nendeni mkamtumikie Mungu. Nendeni na ujumbe utakaoleta uponyaji kwa wale waliojeruhiwa nafsi zao. Ujumbe utakaoleta uponyaji kwa wale waliobeba majeraha kwenye nafsi zao. Nendeni na ujumbe, nendeni na ujumbe huo mkaupeleke kwao. Nendeni na ujumbe ambao utawaletea nuru walio katika giza, ambao bado hawajaiona nuru ya Kristo. Hawajajua Yesu ni nani kwao. Hawajajua faida ya kuokoka na kuachana na maisha ya dunia hii. Hawajajua bado, wako gizani. Wapelekeni nuru wakamjue Kristo. Wakamjue Kristo. Wapelekeni nuru hao wakajua Kristo ni nani katika maisha yao. Nendeni, nendeni mkamtumikie Mungu. Mkalie pamoja wanaolia.
Mkalie pamoja nao, mkafurahi pamoja na watakaokwenda kufurahi katika jamii mnayoenda kuitumikia. Nendeni, nendeni mkamtumikie Mungu. Aliyewaita ni Mungu. Wito mlioitika mmeitika kwa Mungu. Nendeni mkamtumikie Mungu. Nendeni mkamtumikie Mungu. Mtakapokwisha kutenda yote hayo, mkamtumikia Mungu kwa uaminifu, semeni, sisi ni watumwa wasio na faida. Tumetenda tu yale ambayo tulipaswa kuyatenda. Sisi ni watumwa wasio na faida. Tumetenda yale ambayo tulipaswa kutenda, maana hayo ndiyo ambayo tuliitiwa. Na katika hayo Mungu mwenyewe ambaye atakuwa pamoja nanyi katika utumishi wenu wote, siku moja mtakuja kupokea taji zenu. Mkimtumikia kwa uaminifu, ukimtumikia kwa moyo wa ndani, siku moja mtakutana naye huyo aliyewaita katika utumishi huo. Nendeni mkawatumikie. Mtakapomaliza kazi yenu mseme, ni watumwa wasio na faida, tumefanya tu yale tuliyopaswa kuyafanya, tuliyopaswa kuyafanya. Kanisa la Mungu, naomba kaendeleeni kuwapokea hawa wanapokuja miongoni mwenu. Kaendeleeni kuwapa ushirikiano huko huko, kaendeleeni kuwapa ushirikiano. Wanakuja mbele yenu na kuwa miongoni mwenu, ni wanadamu bado hawa, ni wanadamu bado. Wanahitaji na wao kujifunza kutoka kwenu, nao wanahitaji kupata uzoefu kutoka kwenu. Hawa ni wanadamu. Kawapokeeni na kuwapa ushirikiano, ili kazi ya Mungu ikaendelee kusonga mbele, ili Kristo akaendelee kuinuliwa mtakapoendelea kuwapa ushirikiano. Kawakaribisheni kwenu, enyi wana wa Mungu mliopo mahali hapa, kawakaribisheni kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Wameamua kutangaza kwamba sisi sasa, niliwaambia hata juzi nikasema, manake sasa ninyi mwasema yatosha maisha niliyoishi wakati ule. Ninalo moja tu, nimtumikie Mungu katika maisha yangu yote hata nitakapomaliza safari yangu hapa duniani. Kawapeni ushirikiano, kawapeni ushirikiano hao. Mungu atusaidie, Mungu awe pamoja nasi, na kanisa la Mungu liendelee kusonga mbele. Kanisa la Mungu liendelee kufanya utume ambao Kristo mwenyewe aliagiza lipate kutenda. Tushirikiane pamoja na hawa ambao sasa wako tayari kwenda kuingizwa katika daraja la uchungaji, ili Mungu aendelee kuwatumia katika maeneo yetu. Mungu atubariki, abariki neno lake na sisi sote. Amen.
Sikia, sikia maneno ya Mungu yanavyosema, wewe Danieli.
Akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuwaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Amen.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye samahani, nirudie. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akuona kule kuwa sawa na Mungu kwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa kama hana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen.
Nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao, shahidi wa mateso ya Kristo na mshiriki wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo nanyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nanyi jifungeni nyote unyenyekevu, mpate kulihudumia, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Hili ndilo neno la Bwana.
Maana upendo wa Kristo watubidisha. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi wote walikufa. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye alikufa akafufuka kwa ajili yao. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu yoyote kwa jinsi ya mwili, ingawa tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu alivyovipatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo Yesu, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Tunawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi Tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Amen.
Jemedari Reward Songa, Joseph Abel Kayuni, Joseph Jackson Kasekwa, Kelvin Toshi Mwangasa, Lucy Kinyanya Mkwanda, Lugano Zakaria Fyamumbili, Lukumbusyo Asagwile Mwakalinga, Mwakasege Amnoni Fumbo, Neema Aliko Kalinga, Nelson Samson Mwitika, Nsajigwa Dickson Kilembe na Victoria Peter Mwanja. Katika kazi ya uchungaji wawe mashemasi kwa mamlaka uliokabidhiwa na Kristo na kanisa. Ninashuhudia mbele za Mungu na kanisa kwamba watu hawa kama maneno yao yatakavyohakikisha wako imara katika mafundisho ya dini na imani, na kwamba ni shabaha yao halisi kumtumikia Kristo kwa utiifu pamoja na ndugu zao.
Mbele za kanisa la Kristo na katika jina la Mungu ninaupokea ushuhuda wako na kulikubali ombi lako. Naomba sasa kanisa tusimame. Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja na wito mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Naye alitoa wengine kwa mitume, na wengine kwa manabii, na wengine kwa wainjilisti, na wengine kwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ameni. Wapendwa ndugu zetu mnaokwenda kuwekewa mikono kuingia katika daraja la ushemasi, twawaonya na kusihi kwamba mutafakari sana utakatifu wa kazi ambayo kwayo mnaingizwa, kwamba kwa nia na uaminifu na kwa unyofu na utakatifu wa maisha na katika kumtegemea Mungu kwa unyenyekevu mpate kuidhihirisha roho yake na kushuhudia juu ya neema yake kwa maisha na katika mwenendo, kuihubiri Injili, kuongoza na kuimarisha ushirika wa wale watakaomfuata. Amen. Mpendwa ambaye umeitika jina lako na kuja mbele za Mungu na mbele ya kanisa ili kupata kuingizwa katika daraja la ushemasi, sasa ninakuuliza, je, unajitoa kwa moyo wako wote kutumikia na kutumiwa katika utumishi wa Kristo na kanisa lake? Abednego Kakono,
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuweza haya.
Afikire Anyisire Kajange,
Ndiyo, ninajitoa na kwa Bwana anisaidie kuyaweza haya.
Ali Mbugi,
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuyaweza haya.
Alfeo Kibona,
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuweza hayo.
Eji Mshani,
Ndiyo, najitoa na Bwana anisaidie kuyaweza hayo.
Emmanuel Mwakatuma,
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuyaweza haya.
Franki Panja,
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuweza hayo.
Green Swebe,
Ndiyo, najitoa na Bwana anisaidie kuyaweza hayo.
Hagai Mwambene,
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuweza hayo.
Jemedari Songa,
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuweza hayo.
Joseph Kayuni,
Ndiyo,
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuyaweza haya.
Joseph Kasekwa.
Ndiyo, najitoa na Bwana anisaidie kuweza haya.
Kelvin Mwangasa.
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuweza hayo.
Lucy Mkwanda.
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuyaweza hayo.
Lugano Fyamumbili.
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuyaweza hayo.
Lukumbusyo Mwakalinga.
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuweza hayo.
Mwakasege Fumbo.
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuweza hayo.
Neema Kalinga.
Ndiyo, najitoa na Bwana anisaidie kuweza hayo.
Nelson Mwitika.
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuweza hayo.
Msajigwa Kilembe.
Ndiyo, ninajitoa na Bwana anisaidie kuyaweza hayo.
Victoria Mwanja.
Ndiyo, najitoa na Bwana anisaidie kuyaweza hayo.
Asante. Je, unakubali maandiko matakatifu na zaidi ya hayo yote neno la uzima Yesu Kristo Bwana wetu, kwamba ndiye anayemfunua kweli Mungu na mapenzi yake kwa wanadamu? Abednego Kakono.
Ndiyo, nakubali.
Afikire Kajange.
Ndiyo, nakubali.
Ali Mbugi.
Ndiyo, ninakubali.
Alfeo Kibona.
Ndiyo, ninakubali.
Eji Mshani.
Ndiyo, ninakubali.
Emmanuel Mwakatuma.
Ndiyo, nakubali.
Franki Panja.
Ndiyo, nakubali.
Green Swebe.
Ndiyo, nakubali.
Hagai Mwambene.
Ndiyo, nakubali.
Jemedari Songa.
Ndiyo, nakubali.
Joseph Kayuni.
Ndiyo, nakubali.
Joseph Kasekwa.
Ndiyo, nakubali.
Kelvin Mwangasa.
Ndiyo, nakubali.
Lucy Mkwanda.
Ndiyo, nakubali.
Lugano Fyamumbili.
Ndiyo, nakubali.
Lukumbusyo.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Afikire Kajange.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Ali Mbugi.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Alfeo Kibona.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Eji Mshani.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Emmanuel Mwakatuma.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Franki Panja.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Green Swebe.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Hagai Mwambene.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Jemadari Songa.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Joseph Kayuni.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Joseph Kasekwa.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Kelvin Mwangasa.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Lucy Mkwanda.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Lugano Fyamumbili.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Lukumbusyo Mwakalinga.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Mwakasege Fumbo.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Neema Kalinga.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Nelson Mwitika.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Msajigwa Kilembe.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Victoria Mwanja.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Je, unaahidi kufanya kazi pamoja na watumishi wenzako kwa uaminifu kwa kufuata katiba ya kanisa la Moravian? Abednego Kakono.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Afikire Kajange.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Ali Mbugi.
Ndiyo, ninakubali. Naomba Mungu anisaidie kuyatii haya.
Alfeo Kibona.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Eji Mshani.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Emmanuel Mwakatuma.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Franki Panja.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Green Swebe.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Hagai Mwambene.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Jemedari Songa.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Joseph Kayuni.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Joseph Kasekwa.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Kelvin Mwangasa.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Lucy Mkwanda.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Lugano Fyamumbili.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Lukumbusyo Mwakalinga.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Mwakasege Fumbo.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Neema Kalinga.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Nelson Mwitika.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Msajigwa Kilembe.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Victoria Mwanja.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Je, unakubali kutii wito wa kanisa kwenda mahali popote litakapokuhitaji kulitumikia? Rudia swali hilo. Je, unakubali kutii wito wa kanisa kwenda mahali popote litakapokuhitaji kulitumikia? Abednego Kakono.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kuutii.
Afikire Kajange.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Ali Mbugi.
Ndiyo, ninakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Alfeo Kibona.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Eji Mshani.
Ndiyo, ninakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Emmanuel Mwakatuma.
Ndiyo, ninakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Frenki Panja.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Green Swebe.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Hagai Mwambene.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Jemedari Songa.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Joseph Kayuni.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Joseph Kasekwa.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Kelvin Mwangasa.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Lucy Mkwanda.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Lugano Fyamumbili.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Lukumbusyo Mwakalinga.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Mwakasege Fumbo.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Neema Kalinga.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Nelson Mwitika.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Msajigwa Kilembe.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Victoria Mwanja.
Ndiyo, nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii.
Mungu Mwenyezi awajalie mambo yale uliyoyakubali mioyoni mwenu, ili muweze kuyatenda kwa kuliongoza vema kanisa lake, kulitangazia wokovu kwa watu wake na kuliletea ufalme wake kwa utukufu wa jina lake. Ameni. Amen. E Baba mwenye rehema nyingi, twakusifu kwamba kwa wema wako wewe unawatuma kutenda kazi katika mavuno yako, na umekubali kuwaita watumishi wako hawa katika huduma ya kanisa lako. Twakusihi uwape hawa mbaraka wako wa mbinguni na kuwakirimia neema inayohitajiwa kwa wito wao, ili wawe waaminifu kwa ahadi zao, wenye kiasi, wanyenyekevu na wenye kudumu katika hudumu wao, wawe siku zote na ushuhuda wa dhamiri njema, wadumu daima kuwa imara na wenye nguvu katika mwana wako Yesu Kristo. Neno lako lisemwalo nao lipate kufanikiwa, ili lisisemwe bure. Utujalie pia ili tupate neema kuyasikia na kuyapokea watakayoyatoa toka neno lako takatifu, na kuyakubali kama njia ya wokovu wetu, kwamba kwa maneno na matendo yetu tuutafute utukufu wako na kuenea kwa ufalme wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja na wewe katika umoja wa Roho Mtakatifu milele na milele. Ameni. Kwa kawaida tunapoelekea kwenye tukio hili tunatakiwa wote tusimame.
Abednego Adam Kakono.
Ninakuwekea mikono Uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Amen. Afikile Anyisile Kajanga. Afikile Anyisile Kajanga.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake, uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Amen. Ali Mbopote Mbugi. Ali Mbopote Mbugi.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Na kukulinda.
Segelea stand.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Amen.
Wanashtukia jamaa. Usisukume stand.
Alfeo Stafford Kibona.
Speed light ipo kule kwa utatumia.
Alfeo Stafford Kibona.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu.
Mwanga uko vizuri.
Ameni.
Amen.
Eh. Ah.
H. Mwangeta Mshana.
Uweze kusogea. Utaratibu. Siende mbali sana.
Emmanuel Ngweta Mwakatuba.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Amen.
Moja stand.
Frank Mubonege Panja. Frank Mubonege Panja.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Amen. Green Anyingisye Swebe. Green Anyingisye Swebe.
Ninakuwekea mikono uwe kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Amen.
Hagai Anyitikisye Mwambene. Hagai Anyitikisye Mwambene.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu. Ameni.
Amen. Jemedari Reward Songa. Jemedari Reward Songa.
Shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu. Ameni.
Amen. Joseph Abel Kayuni. Joseph Abel Kayuni.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu. Ameni.
Amen. Joseph Jackson Kasekwa. Joseph Jackson Kasekwa.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu. Ameni.
Amen. Kelvin Tosh Mwangasa.
Ongeza hadi mwisho.
Kelvin Tosh Mwangasa.
Wewe una
Mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu. Ameni.
Amen. Lucy Kinyanya Mkwada. Lucy Kinyanya Mkwada.
usigonge stendi.
Ninakuwekea mikono kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu. Ameni.
Amen. Lugano Zakaria Fyamubili. Lugano Zakaria Fyamubili.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Au nampiga mimi.
Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu. Ameni.
Lukumbusyo Asagwile Mwakalima. Lukumbusyo Asagwile Mwakalima.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Amen. Mwakasege Amnoni Fumbo. Mwakasege Amnoni Fumbo.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Amen. Neema Aliko Kalinga. Neema Aliko Kalinga.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie katika jina la Yesu. Ameni.
Amen. Nelson Samson Mwitika. Nelson Samson Mwitika.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Amen. Nsajigwa Dickson Kilembe. Nsajigwa Dickson Kilembe.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Amen. Na Victoria Peter Mwanja. Victoria Peter Mwanja.
Ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ameni.
Hawa wanazungua wajua.
Ewe mtumishi wa hema la kweli, wewe ambaye hukuja ili kutumikiwa, bali kutumika. Ameni. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Asante kanisa, mketi. Niombe Sasa nimwalike mwenyekiti wa halmashauri kuu ya jimbo aweze kukabidhi vitendea kazi kwa wapendwa hawa. Karibu kwenye utendaji wa huduma ambayo amewaitia shambani mwake. Nendeni, nendeni, nendeni mkamtumikie Mungu. Murudi kwenye viti vyenu. Kina
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Mchungaji Eliakimu Sanga,
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Mchungaji James Mwagu,
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Mchungaji Lugano Labani,
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Mchungaji Odeni Mwamnyira.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Asante. Ninakuwekea mikono uwe kasisi katika kanisa la Mungu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu. Ameni.
Mchungaji Eliakim.
Ninakuwekea mikono uwe kasisi katika kanisa la Mungu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu. Ameni.
Mchungaji Lugano Enoch Labani.
Ninakuwekea mikono uwe kasisi katika kanisa la Mungu Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu. Ameni.
Mchungaji Oden Pamesa Mwamnyila.
Ninakuwekea mikono uwe kasisi katika kanisa la Mungu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu. Ameni. Yesu alisema, kama Baba alivyonituma, vivyo hivyo mimi nawatuma. Pokeeni Roho Mtakatifu, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. E Mungu Baba yetu wa mbinguni, uliyethibitisha upendo wako kwa kumtuma mwana wako mpendwa duniani, wote wawe na uzima katika yeye. Miminia Roho wako juu ya kanisa lako, ili liweze kuitimiza agizo lako la kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Himiza majira ambayo mataifa yote yataletwa katika ufalme wako. Kwa neema ya Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Ameni. Kwamba tunapita katika kipindi ambacho ni kigumu kama taifa, maisha ambayo hatujawahi kuyaishi tangu uhuru, lakini yametufika, yametufika. Ninachoomba kwetu kwa sasa ni kuendelea kumwomba Mungu na kumsihi ya kwamba hiyo damu iliyomwagika katika taifa hili, e Mungu, yatosha, yatosha. Mungu katika uwezo wake aone namna gani ambavyo atatuepusha na haya yanayoendelea katika nchi hii. Mungu mwenyewe, Mungu mwenye haki yote, Mungu ajuaye hata yaliyoko sirini, aturehemu wa Tanzania, aturehemu wa Tanzania.
Sisi tuingie tu kumwomba Mungu. Mungu, damu iliyomwagika ya Watanzania katika taifa hili, Mungu yatosha. Tunaomba rehema. Tuendelee kumwomba Mungu. Hatujazoea, tuendelee kumwomba Mungu aturehemu katika mapito haya. Maana yanawapata hata ambao hawakuingia barabarani. Yamewapata hata ambao walikuwa wanakimbizwa hospitalini wakajifungue, nao wameuawa. Wamepata uchungu wakapata kujifungua hospitalini, wameuawa hata hao. Katika kipindi hiki Mungu aturehemu wa Tanzania. Sisi tuendelee kuomba tu hilo. Mungu turehemu. Damu iliyomwagika Mungu inatosha, inatosha, inatosha. Asante mwenyekiti.
Asante sana baba yetu.
Ya jimbo, wachungaji wote wa ndani na nje ya wilaya ya Magharibi, viongozi mbalimbali na watumishi wa kanisa la Moravian, lakini pia viongozi mbalimbali wa serikali. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Irene Limo, kama nilivyojitambulisha hapo awali, ni afisa tarafa, lakini niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye yuko kwenye majukumu mengine. Baba Askofu, kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa kuweza kuungana nanyi siku ya leo mahali hapa, kwa kuwa ni nafasi ya kipekee na mliona ni vyema sisi kama serikali kuwa nanyi mahali hapa. Tunawashukuru sana. Lakini pia nipende kushukuru uongozi mzima wa kanisa la Moravian kwa mashirikiano makubwa ambayo wamekuwa wakitupa siku zote katika kazi mbalimbali za kiserikali, hasa katika kutimiza majukumu na azma mbalimbali za kiserikali. Tunawashukuru sana. Nipende kuwapongeza wachungaji wateule wa Mungu mlioteuliwa na Mungu siku hii ya leo kwa hatua hii kubwa mlioifikia. Tukatumike katika kuieneza Injili ya Yesu. Kama tunavyojua, Injili ni maisha ya Kristo. Tukazieneze habari njema za Yesu Kristo, tukazitangaze kazi zake, tukazishuhudie maisha yake, lakini pia tukashuhudie shuhuda mbalimbali na miujiza inayotendeka na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia katika haya ni wasi ndugu zangu, leo hii tusingeweza kukutana mahali hapa kama tusingekuwa na amani na utulivu tulionao. Niwaombe sana tudumishe amani yetu, tudumishe utulivu huu tulionao, kwa kuwa ni tunu kubwa. Leo hii tusingeweza kufanikisha jambo letu hili kubwa la kuujenga ufalme wa Mungu kama tusingekuwa na amani. Kila mtu angekuwa amejifungia nyumbani kwake. Kila mtu angekuwa yupo ambapo yupo anajificha kuulinda usalama wake na familia yake. Kwa hiyo niwaombe watu wa Mungu, tusijiingize katika makundi au katika tabia zozote zitakazochochea au zitakazopelekea amani na utulivu tulionao ukaharibika au ukapotea. Sisi tuwe mabalozi, lakini tuwe watekelezaji wa kwanza katika kudumisha amani yetu hii na tunu yetu hii ya muhimu. Mwisho, nipende kuwapongeza tena wateule wa Mungu. Ina heri miguu ile iendayo kutangaza habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Niwashukuru sana. Asante Baba Askofu.